Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu kwa Hamisa Mobetto yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Hamisa bwana kuwa ameposti picha zake kama tatu kwenye akaunti yake ya Instagram hapa, na location inasoma yuko Zanzibar. Have you been to Zanzibar? Alafu Hamisa hapa tu akaja akaandika kitu ambacho watu wengi wamekitafasiri kwamba bwana, huu ujumbe wa Hamisa Mobetto ni wa kwenda kwa ile familia ya kwake Diamond Platnumz. Jana niweza kukuletea hii taarifa kwamba Hamisa aliposti picha zake kama tatu, alafu na kusema kwamba bahati mbaya ni mimi tu niliyeweza kuyavumilia mapungufu yao, lakini yangu alishindwa. Unaona bwana. Lakini pia leo amekuja na kuandika kwamba ukitaka kuishi kwa amani siku zote, sikiliza moyo wako unataka nini. Kumbuka moyo hauna macho lakini unaona. Unaona bwana. So huu ndio ujumbe ambao Hamisa kaweza kuandika, na hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Kila mmoja akijaribu kuzungumza lake. Anasema anakupenda mno Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba we kijana aisee, unanivutia kila itwayo leo. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa, anasemaje Hamisa, caption yako, akaiwekea pin. Akaja mwingine pia akaja akasema kwamba so lovely, kwa sababu kwamba Hamisa wangu mimi, kwa sababu kwamba tununu wangu, last picture nimeipenda. Akaja akasema kwamba true kabisa, kwa sababu kwamba welcome to design container, okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa kweli mrembo wetu, kwa sababu kwamba Hamisa, kwa sababu kwamba Hamisa I like the idea. Mwingine pia akaja akasema asante Hamisa Mobetto, tunakupenda mpaka tunakupenda tena. Huyu akaja akasema mbona leo paja lako dogo unatuchanganya bwana. Huyu akaja akasema kwamba moyo wangu unakutaka wewe Hamisa. Moyo wangu unakutaka wewe Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba wa kwangu mimi nakupenda sana my dear. Huyu akaja akasema so beautiful, most beautiful girl in town. Huyu akaja akasema wapi? Utaumia tu. Kwa sababu kwamba mama mwenye watoto wake wawili wakishua. Mama mwenye watoto wake wawili wakishua. Hamisa anakuambia anapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba watoto wake anawalea katika mazingira ambayo ni safi na salama. Ya bila kubuguzi baba watu au baba mtu. Anasema nini, anasema nini? No, yeye yuko busy kulea watoto wake katika mazingira safi na salama. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema nakupenda Hamisa, dada nakupenda. Huyu akaja akasema wako unasema ufanye nini Hamisa sasa hivi? Kwa sababu kwamba kabisa kipenzi changu mama mkwe wangu. Huyu akaja akasema kwamba rasmi moyo wangu unakutaka wewe, moyo wangu hauna macho ukweli kabisa, lakini umekutaka wewe Hamisa. Mwingine pia akaja akasema asante Hamisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba chombo ya bosi. Chombo ya bosi. Huyu akaja akasema kwamba hello. Anasema Hamisa, kiukweli siku zote mimi waga na kuwaza wewe tu. Anasema kwamba jinsi gani naweza nikaleta proposal kwako ya kuweza kukuoa. Okay. Huyu akaja akasema Hamisa, yani umeshawahi kwamba yani umeshawahi Zanzibar kwenda kula na Feitoto hela zetu tulizochanga kwa ajili ya kwenda CAS. Unaona bwana kwamba Hamisa Mobetto tayari amekimbilia Zanzibar kwenda kula pesa. Okay. Kwa sababu kwamba Hamisa, pardon us madam. Anasema kwamba echoki, alafu akaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba Mobetto Mobetto, kwa sababu kwamba jeshi la mtu mmoja, kwa sababu kwamba kazuri kenyewe na kukubali sana. Kwa sababu kwamba umezidi kuwa mzuri mama la mama. Huyu akaja akasema role model wangu Hamisa. Huyu akaja akasema nakupenda sana Hamisa. Kwa sababu kwamba Hamisa wallahi, jeti time. Hapa naona ameandika Kifaransa, nakupenda bule sweetheart. Kwa sababu kwamba Kakalikamwe umepata chombo. Huyu akaja akasema kabisa Mobetto wangu. Kwa sababu kwamba well, moyo unaona Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba maandiko yanasema moyo ni mdanganyifu sana dada yangu, maana nao haujakamilika. Unaona bwana. So hapa anasema maandiko pia yanasema moyo ni mdanganyifu sana, maana nao haujakamilika.
Akaja akasema nakupenda sana kwa sababu kwamba ninachokupendeaga ubandikagi makucha ya bandia. Akaja akasema I love you Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba moyo wangu nataka hela, kwa sababu kwamba kweli kabisa usiishi kwa ajili ya kuogopa watu, binadamu hawana wema wala jema. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba mama is minding her own business, kwa sababu kwamba anatafuta bwana wakuni. Mwingine pia akaja akasema kuna kitu kinaitwa limitation of human right, yani uhuru wako usiingiliwe na mtu mwingine au maamuzi yako yasiumize watu wengine. Hapo ndipo utaona kumbe huwezi kufanya kila kitu moyo wako unataka na ukabaki salama. Lazima uangalie moyo wako unataka nini na kisiumize mtu mwingine au kupokonya uhuru wake. Anasema just my opinion queen. So yeah. Hapa mwingine pia akaja akasema Hamisa wangu nakupenda mno, kwa sababu kwamba my role model Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba mrembo kweli kweli, kwa sababu kwamba we mrembo mashallah. Akaja akasema kwamba I love you Hamisa, pambana mama kwa ajili ya watoto wako na familia yako nzima. Mungu yupo nawe daima. Kwa sababu kwamba kijana wangu umetoka Mikocheni, tumekumisi sana kula bata mama. Yakaja akasema my role model, kwa sababu kwamba kwani hawataki kukuoa ama wanakuogopa. Hamisa Mobetto, kwani hawataki kukuoa ama wanakuogopa? Kwa sababu kwamba nakupenda sana Mobetto ukiwa kwenye ubora wako kama leo. Akaja akasema I appreciate you madam. Kwa sababu kwamba mwambie Coxidayo aje kucomment. Nataka kuandika maoni yangu tafadhali. Haya.